بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Ahkamul Hayawanat ma yajuzu akluhu wa ma la yajuzu, tulifikia alqaidatu athaniyata ashara, qaida ya 12, na biidhnillahi ta'ala ndio tutakwenda nayo mpaka mwisho wa risala insha Allah ta'ala. ونسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد. قال: كل الحشرات محرم أكلها إلا ما استثني بالنص. Wadudu kwa aina yote ni haramu kula. Wadudu kwa aina yote ni haramu kula, isipokuwa wale ambao imekuja nas kusema kuwa ni halali. لأنها مستخبثة وتتغذى على الأوساخ والنجاسات والقاذورات غالبا. Kwa sababu asli ya wadudu ni mustakhbatha, kitu ambacho mtu akikiona ni khabith, ni uchafu na si kizuri. Kadhalika chakula chao ni uchafu na najasat, mizoga, uchafu ndio wanachokula. Chukulia mabuu, mabuu waishi kwa kula mizoga na uchafu na kitu kilichooza. Nzi, mbu, vidudu vidudu kama hivi, kwamba mwiko, viroboto, nini, kunguni. Mtu aweza kula kunguni? Hebu muue tu nusu kidole chako, harufu mbaya, mustakhbath. Na pia wala vitu vichafu. Wayustathna minha aljarad binnas, katika hivi vidudu anaeliwa ni nzige kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama la yataghadha ala an-najasat walqadhurat, kadhalika wale ambao hawali uchafu. Kama kwa mfano kuna wale wadudu wautokea wakati wa mvua, waitwaje wale? Makumba, kumbi kumbi, sio? Watu hula wale, hawali qadhurat, wale asili yao ni tunani hao, kama chungu vile, kama chungu wale watu hula, sio? Wakati wa mvua kuna baadhi ya nchi haswa huuzwa wakaliwa, na hawali uchafu wale, na hutokea wakati wa mvua tu ndio umeambao, ndio kwa sababu yeye kuliwa. قال الشنقيطي رحمه الله تعالى في أضواء البيان، الإمام الشنقيطي رحمه الله، محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله، katika kitabu chake أضواء البيان في تفسير القرآن بالقرآن أسمى: وهذه خبائث لا يكاد طبع سليم يستسيغها فضلا عن أن يستطيبها. Na ni uchafu, hao wadudu ni uchafu. Takriban mtu kumiza hawezi, wacha kupenda kula. Kule kumiza mtu aweza kushindwa kumiza yule mdudu. Wacha kusema sasa amemweka ni chakula chake. Mtu ameweka lunch hivi, mrundu wa mbu, atia masala pale juu na chumvi, ala mbu. Inawezekana hiyo? Insan ma yakul mithla hadha shay. Wacha kuwa afikiria kula, Kumiza, aweza kumiza vitu kama hivi? Hawezi. Ama mtu akachukua kunguni, kajaziwa kibakuli cha kunguni, aweza kula? Kumiza hawezi kumiza. Wacha kuwa mtu aseme mashaallah leo twala kunguni leo, ama viroboto vimechukuliwa kwa mbwa ama kuku, viroboto vile kisha vikakusanywa vingi, akaambiwa piga kijiko kimoja takula. Hakuna mtu yala vitu kama hivi. Khabitha hata bitab'a, asli ya mwanadamu hawezi kula hizi vitu. ومن أمثلة هذه الحشرات التي لا يجوز أكلها، mfano wa hivi vidudu ambavyo haijuzu kula, adhubabu, nzi, walba'udhu, mbu, wasarasiru, na komba mwiko, wadudu, na mabuu, walbarghuthu, na viroboto, walkhumfusau, na huyu tulimtaja jana, mkumbuka bitoli, wa ghairuha, na wengineo wengi ambao mwajua wengi tu. القاعدة الثالثة عشر: ما تولد من الحيوانات بين مأكول وغير مأكول فهو حرام الأكل. Mnyama yoyote anayezaliwa baina ya hayawani wawili, mmoja aliwa mmoja haliwi, huyu pia atakuwa ni haramu. Upande wa haramu utashinda, sababu ya yule ambaye ni haramu, kama ni babake ama ni mamake, ndio atasababisha yeye kuwa ni haramu kumla. Wadhalika kalbaghli, kwa mfano bighali, miul, nyumbu ambaye huzaliwa baina alhimar alinsi walkhayl, huyu azaliwa baina ya punda na farasi. Na niliwaambia huwa baba nani? Baba mpunda, mama huwa mfarasi. Sijasikia aks, lakini najua huwa baba mpunda, mama huwa ni farasi. Kwa yule punda humkusanya pamoja na farasi akampanda, kisha akazaliwa nyumbu ambaye ndio albighali. Na huyu ana uvumilivu zaidi kuliko upande wa punda na upande, yani amechukua sifa za farasi kidogo na sifa za punda kwa ufanya kazi zaidi, kumtumia katika kufanya kazi, upando pia. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja katika sura An-Nahl, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wakadhalika as-sim'u almutawallid baina adh-dhi'bi wad-dab'. As-sim'u ni mnyama ambaye huzaliwa baina ya fisi na baina ya mbwa mwitu. Ukimwona ana sifa za mbwa mwitu na sifa za fisi, huwa na manyoya mingi hapa katikati kwenye mgongo wake, apendeza hivi ukimwona, lakini hatari sana. Sasa huyu pia ni haramu kumla. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmoja katika wazazi wake ni haramu kumla, ambaye nani? Adhib. Pamoja na kuwa fisi ni halali kumla, na hili tulizungumzia huko nyuma. Alqaidatu rabi'ata ashar asbabu tahrimi ba'd alhayawanat kama qala Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sababu ambazo zimepelekea baadhi ya wanyama kuwa haramu nini? Mbona watu wasijilie tu? Ukimpiga simba bahati nzuri mle, sio chui umle. Kwa nini baadhi ya hayawani tumeambiwa ni haramu kuwala na wengine ni halali? Sheikhul Islam atoa baadhi ya sababu. Zaweza kuwa ni hizi sababu, wallahu aalam. Zaweza kuwa kuna sababu nyingine. Ya kwanza, imma alquwwatu as-sab'iyya, zile nguvu za uvamizi, wale wanyama vamizi kama vile simba, kama vile chui, kama vile simba marara, wale zile nguvu za uvamizi zile, allati takunu fi nafsi alhayawan, hizi nguvu katika nafsi ya yule mnyama. Faakluha yurithu akhlaquha fi nnas, mara nyingine kula nyama kama zile zamrithisha mtu kuwa na akhlaq kama za yule mnyama, tabia kama za yule mnyama. Hii yawezekana kuwa hikma. Kwa turithu akhlaqaha fi nnas, yaweza kuwa sababu ya kumrithisha mtu zile tabia ambazo anazo. Kama mtu amekuwa muovu, kumbe kazi yake kula paka, na kama paka paka vile.
Mara simba, mara vituko vituko, yawezekana. Ama maziwa yake yaweza kumwathiri mtu mpaka akawa mfano wa wale. Kwa hiyo tukakatazwa kula. Wa imma khubthu mat'amiha kama yaakulu aljiyaf min at-tayr wa ghairi, na imma kwa sababu ya kile kinacholiwa na yule mnyama ni kichafu. Kuna wanyama hawaishi isipokuwa katika kula vitu ambavyo ni haramu kula, kama nyoka yule stork tulomtaja, yule ndege, kazi yake yeye kuvamia nyoka tu. Yani yule nyoka akimuona yutafuta pa kwenda, hana bao, yani kimpata yualiwa tu nyoka. Kazi yake kula nyoka. Sasa kama yule akaharamishwa kwa sababu hiyo. Nguruwe Allah subhanahu wa ta'ala amemharamisha, ala uchafu, aweza kutoa kinyesi chake akakila hapo hapo, mchafu sana yule. Na pia ana tabia chafu za udayuth, na ndio maana muona kufaru wanaokula huu mnyama wana diatha, yani madayuth, hawajali kile kinachofanywa kwa watu, binti zao wala wake zao, wala tu kawaida tu waishi. Mtu atembea na mkeo yuko wazi kila mahali, hata habari hana wala hana ghera, sababu ya kula wanyama kama hao. Au liannaha fi nafsiha mustakhbathatun kalhasharat, au awe yule mnyama kwa nafsi yake mwenyewe ni kitu ambacho mustakhbatha, mtu akikiona ona ni uchafu, kama vile wadudu hawa, nzi na kunguni, viroboto na vinginevyo. Alqaidatu alkhamisata ashara yajuzu aklu alhayawanat almuharrama fi hali الاضطرار عند الخوف من الهلاك. Yajuzu kula hayawani ambaye ni haramu kumla katika hali ya ittirar, unapolazimika kumla, ikiwa mtu ahofia kuangamia na kufa na hakuna isipokuwa hicho kilichoharamishwa. Fayakulu minha biqadri ma ya'manu ma'ahu min almaut, atakula kiasi ambacho atakaa salama kutokamana na mauti. Si kula faman ittara ghaira baghin wala adin, kwa usifanye kupita mipaka. Bas sasa nitaka kufa, nguruwe atanitambua, tamla wote. Kula kiasi ambacho kitakufanya wewe usife, usipite mipaka, ukala mpaka wateuka. Wala kiasi ambacho kitakupa wewe nguvu usife. Hili muhimu sana lieleweke. Haimaanishi kuwa hakuna maji isipokuwa pombe basi piga wewe mpaka uwe uelewe wazungumza nini, watembea huku waanguka anguka. Kiasi kile ambacho kitakuondolea ile kiu itakayokuua basi. Kwa hiyo lazima hapa mtu achunge ile mipaka. Qala Ibn Taymiyyah sema wala yazidu ala dhalika, asizidishe zaidi ya kile ambacho akihitajia. Qala Ibn Taymiyyah wa ibahatuha lilmuttar لأن مصلحة بقاء النفس مقدمة على دفع هذه المفسدة. Kwa hivyo ibahatu lilmuttar lianna maslahata baqa'i, ile maslaha inayopatikana ndani yake katika kubakia nafsi, maslaha inayopatikana katika kubakia nafsi ni mazito zaidi kuliko mafsada yanayopatikana katika nini? Katika mtu kula kile ambacho ni haramu. Hivyo kapima maslaha, ikaonekana haya maslaha ni makubwa, yakatangulizwa. Naeleweka nafikiri. Na kadhalika kufa ile nafsi ni jambo baya, si jambo zuri. Kwa mtu aogopea ile nafsi isije ikafanya nini, ikapotea, na kuna maslaha kubakia kwake, ndio maana ikatangulizwa kuwa aweza kula ambacho ni cha haramu katika hali kama hii. Wallahu a'lam. هذا معظم ما يتعلق بالقواعد المتعلقة بأحكام الحيوانات، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Kiufupi kuna mambo mingi yanafungamana hayawani, lakini hizi qawaid ukizifahamu kiasi fulani zitakusukuma uwe waelewa kipi kilichokuwa halali kwako kula na kipi ambacho ni haramu. Kwa hizi kaida sasa utapima. Sasa usianze kuandika orodha ndefu ya wanyama, na uje yafaa, na uje yafaa, na uje. Wewe chukua hizi qawaid uziweke katika yule mnyama ambaye waulizia, inshallah utapata jawabu lako. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.